Ulikuwa ni mchezo mzuri. Ukiangalia ni mchezo ambao ulikuwa umekamatwa na mbinu za makocha wawili ambaye ni Mohamed Ali pamoja na Gamondi. Ni makocha ambao wanaumini sana kuweka mpira chini. Lakini mbinu za kocha wa JKT Tanzania zimekwenda kufeli kwa sababu unapoona mchezaji wako anaambiwa red card, unalazimika kumtoa mchezaji wa ndani kumuingiza beki, yani goalkeeper namba 2. Ina maana plani zako A zimefeli, unaingia na plani B. Muda mwingi wao walikuwa na kazi ya kuwa watumwa, kujaribu kuwatengenezea blockage Yanga wasiende kuwaongezea idadi kubwa ya magoli. Lakini pongezi kubwa kwa JKT kuwaheshimu Yanga, wamefungwa. Yanga ni kubwa. Matokeo dakika 90 inakwenda kutamatika kwamba Yanga wamepata clean sheet ya goli 2 na point 3. Yote kwa yote ni mchezo mzuri, lazima tuwapongeze. Mtani amecheza vizuri na kuweza kupata alama 3. Yep. Gamondi ni kocha mzuri ambaye anacheza sana na akili ya kocha mpinzani wake, kwa sababu ukiangalia mechi ya leo amefanya rotation kubwa sana kwenye kikosi. Kwanza lazima ni msifu kwa hilo, amewachezesha wazawa ambao mimi naamini napata faraja sana napoona vikosi timu hizi mbili ambao ni kioo cha taifa letu kwenye ligi yetu wanapopata nafasi wazawa, huwa mimi nafarijika sana. Ameanza na mabeki watatu, Kibabage, Andambwile pamoja na Jobu na Mwamnyeto. Tafsiri yake ni kwamba alikuwa anajua kocha wa JKT Tanzania ni muumini sana wa kudominate, kuchezea mpira. Kwa hiyo lazima ajaribu kuwaheshimu ili yeye aweze kwenda kukamata mchezo. Na hicho ndio kitu ambacho kilifanyika yani mapema mno. Waliweza kupata goli la kwanza na goli la pili. Walimaliza mchezo huo wakiwa kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ukiangalia Yanga wametumia nguvu kubwa sana tarehe 19 wakati wanacheza dabi na Simba Sports. Kwa hiyo Yanga leo mimi naamini walikuwa hawako kwenye ile shape yao. Walikuwa na light, kama ingelikuwa wamereact kwenye mechi kama leo labda ingekuwa kuna idadi kubwa ya magoli, kwa sababu ukiangalia opponent wao walikuwa wako pungufu, walikuwa wako 9 ndani ya uwanja. Yote kwa yote ni wapongeze Yanga, benchi la ufundi pamoja na mashabiki wameweza kupata ushindi wa goli 2 pamoja na point 3. Ni kitu cha muhimu sana kwenye ligi unapookota point kwenye mechi ambayo ni muhimu kama hii.
Clatous Chama anatoa assist na anafunga siku ya leo, tunaweza kusema anakiendeleza kile ambacho kimekuwa bora kwake.
Of course mimi sijawahi kumkataa Chama. Kila siku ninapokutana na mwandishi wa habari akinihoji kuhusu Chama, Chama ni mchezaji ambaye ana consistent nzuri sana. Angalia tarehe 19 alichokifanya, angalia leo anachokifanya. Kwa hiyo ana mwendelezo mzuri, sio mtu wa kubahatisha. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba sisi kama Simba tulipoteza mchezaji muhimu, lakini yote kwa yote huu ni mchezo wa mpira miguu na pia maisha yake Chama yako kwenye mpira. Kwa hiyo aliangalia sana kwenda sehemu ya Yanga, labda kuna malisho mazuri kuliko kwetu. Yote kwa yote mimi namwombea kila laheri, aendelee kufanya vizuri. Kuna watu wachezaji wetu wa Tanzania ni kama role model, wanamwangalia Chama nini anachokifanya na wanaiga ili kuwa wachezaji wazuri sana kwenye national team yetu.
Unafikiri angekuwepo Simba angeweza kusaidia?
Of course kuna vitu vikubwa sana ameshafanya Chama. Ameibeba Simba mabegani mwake na kila mtu anafahamu. Hiyo sio story kwamba kuna vitu ambavyo amevifanya Chama ndani ya Simba.
Pengo lake linaonekana kwa sasa.
Of course hilo halina ubishi. Chama ndani ya Simba kama leo angekuwepo basi kuna vitu ambavyo mimi naamini kabisa kwamba angevifanya zaidi yao, kwa sababu Chama ni anatamani sana kuwa kupiga pasa kuliko kufunga. Kwa hiyo ninaamini pale ndani ya Simba yupo Charles Ahoua ambaye anaweza kufanya hivyo vitu, lakini mpira wake ni tofauti kidogo na Chama, kwa sababu unamwona Aziz Ki huyu ambaye anaonekana msimu huu ulioisha, wakati anakuja Yanga alikuwa na mpira kama wa Charles Ahoua, alikuwa na mpira ule wa academy, si ndivyo? Kwamba Yanga wenyewe walikuwa wanamkataa ule mwaka, na hadi ikafika kipindi Aziz Ki kama alikuwa anatakiwa kutolewa kwa mkopo, watu walikuwa hawamuelewi. Akaambiwa hii ligi ya NBC watu wanafika sana, hiyo kutaka kuchukua mpira, una receive moja, una dribble mara ya pili, unaangalia mtu yuko wapi, mpira huo hapa huwezi kuwini, achia moja, chukua, ingia kwenye shimo, tuondoke. Kwa hiyo mimi naamini Charles Ahoua anacheza namba 10 nzuri tu, lakini bado mazingira haya hajadapt vizuri. Mimi naamini Chama Light angekuwepo hapa na wale watu mabudo wale wanapotembea, tungekuwa tuna mambo mazuri sana. Lakini yote kwa yote tusimuongelee Chama. Sasa hivi tuna timu ambayo tunaona kabisa ni nzuri, ambayo inaweza kutufikisha katika nchi za hadi, ila sio kwa msimu huu. Mimi naamini msimu ujao.
Wazee wanalia, wanasema bwana, hujuma zinafanyika ndani ya Simba na leo umeshinda.
Mimi naamini wazee wana hoja, lakini hoja zao mimi nazikataa kama shabiki wa Simba. Kwa sababu gani? Wana hoja zao ambazo wanalalamika kuhusu GSM, wana hoja zao kuhusu mwamuzi, wana hoja kuhusu viongozi ambao ni Mwigulu Nchemba. Kwa nini?
Anaishikilia timu ya Singida Big Star, nani Black Stars. Mimi nitoe rai tu. Huu ni mpira. Na kabla ya haya yote ya hii dabi, Simba ameshinda mechi ya kwanza, kamfunga Tabora goli 3. Amemfunga Fountain Gate goli 4. Mashabiki wa Simba ambao wanakuwa kama wamelishwa hamila, wanavimba. Hamila ikiisha wanapungua. Huo sio ushabiki. Walisema kabisa kwamba Simba imejipata. Mimi nikamwambia Simba msimu huu hatuwezi kwenda kuwa mabingwa kwa sababu tunaenda kutengeneza transition ya kikosi. Kama tunaenda kutengeneza transition ya kikosi, tusitegemee makubwa sana ndani ya Simba. Kwa wale wazee walikuwa na matumaini makubwa kwamba timu yao itafanya vizuri, itaenda kumfunga Yanga, ambao Yanga ina experience wachezaji wao ndani ya miaka mitatu, wana ubora ule ule, wanafahamiana. Kwa mimi naamini kabisa kikubwa ni subra. Tuna timu nzuri sana ambayo ukiibebesha matumaini makubwa tunaenda kuwapa pressure kwa sasa hivi. Na tukiangalia Mwigulu Nchemba ambao wanamlalamikia, tuna Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni Kassim Majaliwa, anamiliki timu kule inaitwa Namungo, si ndivyo? Na haya yote hayajaanza leo, si ndivyo? Tusijibebeshe matumaini makubwa sana kwenye timu za Simba na Yanga. Hii GSM wanaolalamika, haya mambo yalishaisha. Walalamika hapa katikati Simba ilipojipata wakasahau kwamba Simba bado, wakavimba. Sasa hivi wanaanza kuyakumbusha mambo ambayo Simba nafikiri kama alishakwisha hivi. Kwa hiyo tuamini kwamba tuheshimu mpira, tusiende uwanjani na matokeo. Tusiwatoe wachezaji kwenye reli. Tuna timu nzuri sana. Haya maneno ambayo yanakuja, tunalishwa. Mtu anakuja anasema Ally Kamwe aliongea kwamba walimaliza mchezo saa 9 usiku. Ally Kamwe anajua kutengeneza propaganda. Kwa hiyo sisi tunamsikiliza, alafu anatuingiza chaka. Tunaanza kulalamika wachezaji, wachezaji. Kiongozi mkubwa ndani ya Simba yangu anamlalamikia Musa Kamara kwamba Musa Kamara wewe, Musa Kamara amemuita mara 3. Ina maana haileti afya kwenye michezo. Tunahamisha wachezaji. Mwisho wa siku nafika wakati wa usajili tutaacha wachezaji 8, tunaingiza 8. Tunazidi kumpa Yanga nafasi kubwa kuweza kutawala hii ligi yetu. Kwa hiyo mimi naamini tuna kikosi kizuri, tusiwahamishe wachezaji katika ubora waliokuwa nao. Tusiwape majukumu makubwa mno wachezaji wa Simba. Tusiwape pressure. Twendeni kama Misa Msimba nilivyosema. Sihitaji kuwapa pressure wachezaji wa Simba mwaka huu. 24, 25 siwadai kitu wachezaji wa Simba, ila nitakuja kuwadai 25, 26. Sasa hivi najua kabisa tupo kwenye kutengeneza timu.
Sasa neno lako kwa wazee unawaambia nini sasa?
Na ndio hiyo hiyo kwamba kuna mtu